Action.
Hey! Eti mtu mapenzi anamtesa sawa? Anaanza kulia, analalamika kwamba niligharamia sana. Hivi wewe unajua mapenzi wewe? Mapenzi hata kujitolea vipi? Lazima kufanya anavyotaka yenyewe. Eti mtu anang'ang'ana eti oh, mapenzi yasitese, sasa utese wewe nani? Eti hebu wewe ongea mwanangu, mapenzi yasitese nani?
Inategemea na aina ya mapenzi.
Eh eh
Mapenzi bwana, ukiyafuatilia kiundani zaidi, tangiepo enzi na enzi.
eh eh.
Mfano Adamu na Eva walikuwa wawili tu, lakini mapenzi yakamtesa mwanaume.
Lakini mapenzi yakawatesa. Eh,
Kwa hiyo mwanaume kuteseka na mapenzi ni kitu cha kawaida, cha muhimu
ni kawaida. Samsoni alifanywa na Delila. Lakini kukaa akasahau.
akanyolewa nywele.
Eh. Alafu eti mtu anasema mapenzi yasitese. Sasa utese wewe nani?
Haya, ukija kwa baba wa imani, pamoja na kuaminiwa, lakini mapenzi
Eh, Ibrahim. Eh.
Mapenzi yamemtesa.
yakamtesa.
Eh, eh.
Sasa
Hiyo shida yote ni nini mpaka inatokea mtu anateswa na mapenzi?
ni mapenzi.
Mapenzi yenyewe na maamuzi yake. Yaani mapenzi yanapofanya mambo yake.
Yani
Mapenzi hayana maamuzi, mwenye maamuzi ni
Huwa
hapana.
mwamuzi wa mapenzi.
Yani kuna muda mapenzi yanakupeleka yanapotaka yenyewe.
mapenzi yana mambo yake. Eh, alafu wewe unazuia.
Na ndio maana ukiyazuia
Unazuia ili afanye ndo kazi yake. Sasa mapenzi ni kutesa watu.
Ah,
ukishindana nayo ndio maana lazima yakushinde.
Eti wewe danganya shaizi.
jamani, kulazimisha mapenzi ndio.
Eh.
Yaani una force usipendwa, unataka upendo.
Ah ah, mtakuforce hapana.
Na hiyo ndio inakuwa mateso.
Ila msilalamike kwamba wewe nilishagharamia, hapana.
Eh.
Hakuna mtu ambaye hajagharamia. Yaani unagharamia huku na acho na huku anakugharamia na wewe unakuacha.
Manake ni nini?
Yani shida ni moja.